Ya Bwana Yesu asifiwe. Leo nimetaka nishare na wewe stori hii ambayo ni stori ya kusisimua, ambayo ni stori nzuri sana, ni stori ya kujenga ambayo inasababisha maisha yako iwe na ufahamu, kwa sababu stori hii inaleta msisimuko sana ndani ya maisha yako. Unajua wewe uliumbwa kwa kusudi maalum. Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, amekuumba wewe kwa kusudi maalum. Lakini sasa hivi haujielewi, haujui urudiapo na uendapo hujui. Wewe umeumbwa kwa kusudi lako. Wewe ni mtu maalum sana, wewe ni mtu special sana kwa Mungu, na amekuumba kwa kusudi maalum, lakini kusudi hilo wewe haulitambui. Unaona ujana wako ndio kila kitu kwenye maisha yako. Jisimamie ndugu yangu, upate kuona ufalme wa mbingu, kwa sababu siku zinakaribia na Mungu anakupenda sana, anakuita umtafute, mfuate popote pale alipo, ili uweze kukaa pamoja naye, kwa sababu akijenga ndani ya maisha yako, naamini utakwenda kufanikiwa. Mwaka 2025 ni mwaka wa mafanikio sana kwa kila mtu. Mimi mmoja hapa nafurahi kwa sababu nina faraja. Mungu amejijenga ndani ya moyo wangu. Mungu yupo ndani ya moyo wangu. Mungu anatembea ndani ya mwili wangu. Nina nguvu ya Mungu ndani yangu. Nami pia nakuomba wewe ambaye bado hujajua Mungu yupo sehemu gani ndani ya maisha yako, mtafute, muite, atakuja, atakaa ndani ya maisha yako, atajenga ndani ya maisha yako, nawe pia utakwenda kuokolewa, utakwenda kukombolewa ndani ya maisha yako. Najua kwamba ushakombolewa muda mrefu, umekombolewa tayari na damu ya Yesu. Yesu anatembea na wewe kwenye maisha yako. Unatakiwa wewe umfuate, umtafute, umpate ili ajenge ndani ya maisha yako. Mimi mwenyewe nipo huru, nipo huru kabisa yani. Na kuomba pia wewe na wewe huru. Mtafute Yesu atengeneze maisha yako. Hauwezi pata mafanikio usipojisogeza kwake. Atakupa faraja, atakupa furaha, atakupa mafanikio, utakuwa na pesa nyingi, utaishi kwa uhuru ndani ya maisha yako kama mimi. Sasa hivi nipo huru, nipo huru. Kwa nini siwe wewe? Hmm? Nafurahi niko na Yesu ndani ya moyo wangu, nampenda. Ametoka kwenye kiti cha enzi akaja akajenga pembeni yako, akawa jirani yako. Unatafuta mtu aliye mbali na wakati wa karibu yupo pembeni yako. Mungu yupo pembeni yako kila saa, kila siku, umuitapo, umuombapo, anakusikia. Ni hatari sana. Mimi najikubali, najikubali sana. Kwa nini wewe usijikubali? Kwa nini usimpende Yesu? Mkaribishe kwenye maisha yako, utaona faraja ya milele. Sikia watu wanavyoimba, waimbaji wanaimba sana, wanakutafuta wewe uliyepotea ambao hujijui. Waimbaji wanakutafuta wewe ambao hujijui. Mungu ni mkubwa sana, ananipenda. Kwa nini asikupende na wewe? Mtafute, hayupo mbali, yupo pembeni yako, lakini anasubiri tu sauti yako. Ukimuita tu atakusogelea. Mimi tayari nimeokoka, nampenda Yesu, nipo pamoja naye, nipo karibu naye kabisa, niko namuona masaa yote, kwa sababu mimi sijichanganyi ng'o, sijichanganyi tena. Karibu kama unampenda Yesu, muite tu masaa yote, muda, dakika, sekunde, anakusikia na anakuja hapo hapo, hachelewi, hayupo mbali na yupo karibu yako. Unavocheka anakuona, ukilia anakuona. Kwa hiyo anapenda wale ambao ni wanyonge, ndio wanatembea nao. Ndio hivyo, mtafute,